Tuko onea kweli? Ah, Nia yako ni chambwe na Gigy
Yeah.
Ah ah.
au?
Mmekula kwanza.
Hebu njoo hapa.
Mmekula.
Mbona sasa hamna sahani?
Breakfast.
Nia yako ni chambwe.
Breakfast vipi mmepata?
Unajua Moj
Sijala bado.
Eh?
Sijala.
alimdate yule Gigy Money.
Shangazi Bigi, Shangazi Bigi.
Eh eh.
Wamezaa mtoto sizuge. Wana mtoto.
Tulia, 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 kula kwingine.
Mbona mshindilia
Tulia.
Gigy, yani Gigy atanichamba leo, Mungu wangu Moj.
mwingine siongee.
Sasa Shangazi Bigi,
Wewe
Sikiliza basi.
Shangazi Bigi, Shangazi Bigi kanituma nimepitia pale nimepata mihogo kidogo.
Mwaganyuki. Kwanza wewe, you and your girlfriend mmerudiana?
Yeah.
Maana niliona alipost family first nini baada ya yule Mnigeria kumwaga.
Ah. Ah, ni familia tayari kwa hiyo yeah.
Njoo, hiyo exclusive huyo.
Hebu simama pale unaambiwa.
Wewe Moj kaa hapa, simama hapa.
Simama hapo, weka miogo yetu hapa.
Exclusive interview haraka haraka na Moj.
Weka hapo.
Cha kwanza,
Nasikia njaa sasa mimi sawa mashavu yangu unajua nimekuwa bonge nini fresh.
wewe na Gigy mmerudiana mjarudiana?
Ah, mimi na sisi ni wazazi. Yaani wazazi manake hatuachani.
Amwachani.
Eh, lakini mapenzi yanakuwa hakuna ila
Yeah. Lakini urafiki upo, mnalea mtoto.
yeah, urafiki upo sana.
Inasemekana ulitengeneza hizi ndevu baada ya kumuona yule Nigeria sasa.
Let me tell you
Jamani!
Kweli?
this. Let me tell you this.
Geuka hapo kidogo
Geukia
Let me tell you this.
ehe.
huko.
Ndevu kwa mwanaume ni kama makeup kwa mwanamke.
I agree.
Tofauti ni kwamba ndevu ni permanent, zinakaa. Makeup mkiwa mnalala,
Unafuta.
Yeah.
yeah, makeup mkiwa mnalala mnazitoa, si ndio?
Sasa kwa nini siku zote hujaweka hizo ndevu mpaka ulivyomwona Nigeria?
Diva, subiri. Wewe siku hizi unaweza ukatoka bila makeup.
Kama hapa sijapaka makeup.
Kweli?
Yeah, ndio maana nimevaa miwani.
Really?
Kweli unanionaje?
Yeah.
Tofauti na ile siku ya pale kwenye kitanda.
Yeah, it's just like that.
Kitanda cha studio, wasije wakafikiria kitanda chetu.
And makeup what ndevu sasa hivi kwa wanaume ni swag tu.
Yeah.
Yaani na wanaume wengi wenye asili ya ndevu siku hizi hawanyoi ndevu, unaelewa? Yeah. Na kama
Bana moja, usimsikize bana, family first, au sio?
Family first.
yeah, family first, yeah. Family first, yeah.
Family first.
Ulimchukuliaje alivyokuwa hurted with yule mwanaume alivyokuwa amfanyia na wanawake wengine? Wewe kama mtu ambaye una mtoto naye na the way ambavyo huwa ana act ile kabisa unaona she's hurt. Ulimwambia pole au ulifanyaje?
Mara zote mimi na yeye tunashirikiana hasa kwenye issue za mtoto.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikiona kuna kitu kinaenda alafu kitakuwa labda kina matokeo mazuri kwa mtoto, mimi naweza nikamcheck nikamwambia this is not right.
Okay.
Kwa hiyo unavyoongea naye anything about her ni kuhusiana na effect yake kwa mtoto.
Umeelewa? Yeah. Kwa mtoto. Yeye kwa sababu tayari ana maisha yake mengine. Kwa hiyo sina sana authority ya kumwingilia.
After the DNA, after Feti, do you know alifanya DNA ku prove kama mtoto ni wake au si wake?
Ehe, nilisikia mimi, I don't know ni ukweli ni uongo.
Usiamini kila unachokisikia. Yeah, kwa hiyo
Ndio maana mimi siamini
Lakini yeye mwenyewe alisema yeye mwenyewe baby mama.
mambo alikuwa tu na tatizo lake na mimi, alikuwa anakasirika tu na mambo yake mengine, lakini
alikuwa amekasirika.
On and off as usual.
mimi na yeye we good and mimi ndo baby daddy
Da.
Sasa kwani
wake.
Oh.
unang'ang'ania on and off? Kwa nini unang'ang'ania on and
Najua.
No,
off?
Mi tena mambo ya umbea ndo mwenyewe.
hakuna tena on and off hapa.
Ale
Off hiyo imekuwa off kabisa.
Yeah. Na imeshakuwa off hiyo big time.
kabisa off.
Yeah.
Tuna celebrate maisha ya Ruby na Nandy kwenye music industry. Gigy ni moja kati ya watu waliomwattack sana Nandy. Wewe unamzungumziaje Nandy as an artist na support ambao wanawake wanatakiwa kupeana katika music industry?
Sifunike. Kupeana nini?
Support wanawake, yeah.
Ah.
Well, kuna mtu mmoja nilikuwa nimeona kwenye mitandao alisema mambo ya wanawake sio ya kuyaingilia. Unaelewa? Na yes, na ugomvi wa wanawake mimi usiingilie.
Cat fight. Lakini as a media personality, support ya muziki.
Umeelewa? As a media personality naona kama kuna beef kati ya msanii na msanii ni manufaa, it's just alright kwa sababu tunaona hata abroad wanafanya hivyo.
Yeah, kabisa.
Umeelewa? Yeah, lakini sio beef ya kumabuse mtu mwingine, kumdisrespect mtu mwingine inakuwa haijakaa fresh.
Haijakaa sawa.
Lakini beef tu ya kibiashara it's fine.
Ya ki-entertainment.
Very fine.
Basi sawa.
Kabisa. So speaking of that, tutarudi ndio kwa sababu inabidi nimtambulishe Nandy, ndio maana nikaleta story ya Nandy ya umbea.
Tutarudi. Sawa.
Miogo kama miogo.
Kuna ile umbea nyingine sijakupigia.
Baada ya muda mfupi, sawa. Baada ya muda mfupi wata nani, ngoja tulipe bills
Hii miogo ya wapi?
Ina
kidogo, au sio?
Ya
chumvi vizuri.
Haya, tunalipa bills kidogo afu tunarejea tena na kutafuta maji ya kunywa.
Mama Raja au ya wapi? Ya Mama Raja hii. Feti umjui Mama Raja hatari.
Eh.